Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya saa 9 usiku yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Nataka niende tushiriki neno kwa pamoja kwa undani sana, alafu tuombe sawa sawa na maelekezo ya Roho Mtakatifu. Nataka tuende tuanze kusoma katika kile kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 21. Maandiko yanasema hivi: mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Halafu tukisoma katika kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 12 na ule mstari wa 36. Maandiko yanasema hivi, basi nawaambia kila neno lisilo maana atakalo linena mwanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Lakini naomba nirudie, basi nawaambia kila neno lisilo maana, kwa sababu kuna mwingine huwa anasema, je, nikiongea neno la utani tukitaniana, je, nikiongea tu hata pasipo kumaanisha hilo neno, kwani katika ulimwengu lina maana yoyote? Maandiko yanasema hivi, basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno lile siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako, yawe ya maana ama yasiyo ya maana, kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Na tumeona pale kwenye Mithali maandiko yanasema kwamba uzima na mauti huwa katika uweza wa ulimi, na wao waupendao watavuna matunda yake. Kwa hiyo inamaanisha kwenye ulimi kuna matunda ya uzima, kwenye ulimi kuna matunda ya mauti. Sasa Roho Bwana akawa ananifundisha. Lakini kabla sijaenda huko nimalize nisome na kile kitabu cha Zaburi. Tusome katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 107, alafu na ule mstari 107 na ule mstari wa 20. Maandiko yanasema hivi: hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Neno lina uwezo wa kuponya. Neno lina uwezo wa kumtoa mtu katika maangamizi. Neno lina uwezo wa kuachilia uzima. Neno lina uwezo wa kuachilia mauti. Neno linatolewa hesabu. Kwa hiyo hayo ni majumuisho ya kitu kinaitwa neno au maneno ya kinywa. Angalia alivyokuwa na nguvu ndani ya mtu. Sasa tukisoma na ile Zaburi ya 147, Zaburi ya 147, tuone nguvu ya neno pale. 147 na ule mstari wa 18, 117 na ule mstari wa 18. Maandiko yanasema hivi: hulituma neno lake na kuviyeyusha, huvumisha upepo wake, maji yakatiririka. Angalia, maandiko yanasema hulituma neno lake. Neno lake linaenda kufanya nini? Kuviyeyusha. Look at this, kwamba neno lina nguvu ya kuyeyusha vitu. Neno lina nguvu ya kuviyeyusha vitu, lakini neno lina nguvu ya kuvumisha upepo. Halafu neno lina nguvu ya kutiririsha maji. Ndio maandiko yanavyosema. Hasa maneno ya kinywa yana nguvu ya kugeuza ulimwengu wa mtu ama kugeuza ulimwengu wako kuwa ulimwengu wa tofauti, aidha mzuri ama mbaya. Sasa nataka twende tukaombe siku ya leo kwa ajili ya maneno, na nataka tuelewane vizuri kabisa ya kwamba maombi tunaenda kuyafanya leo yanahitaji mtu mmoja apate ufahamu huu, halafu awe makini kwenye kila anachoongea, ajue ya kwamba kina hesabu dhidi ya maisha yake au dhidi ya maisha ya mwenzie anayemuongelea, kwamba neno hauwezi ukalichukulia kawaida, lile neno limebeba uharibifu. Na angalia, Hati ya mashtaka katika kiti cha enzi ambayo shetani huwa anaipeleka huwa ni kinyume na maneno tunayojitamkia. Unaweza ukatamka neno hapa, adui anaandika hati ya mashtaka. Haimaanishi unaongea ukiwa umemaanisha, haimaanishi ukiongea ukiwa kwenye hasira. Ile maneno unayoyaongea yanatengeneza hati ya mashtaka, na nakuhakikishia kuna mambo mengi sana watu tunayapitia kupitia maneno ya kinywa tuliyoyatamka. Lazima leo, usiku wa leo, tuyavunje yale maneno, manake maneno yana nguvu. Kwa sababu kumbuka, labda nikukumbushe kitu kimoja muhimu sana, kwamba hakuna agano pasipo neno. Yaani unapofanya agano, unaichukua sadaka yako unaiweka pale, unatamka maneno kwenye ile sadaka. Yale maneno unayoyatamkia kwenye ile sadaka wakati unaiachilia, Mungu huangalia yale kwa agano. Kwa hiyo hata Mungu alipokuwa akisema, alikuwa akitafuta sadaka ikiwekwa pale, anaanza kusema, anaanza kutengeneza kitu kinaitwa agano. Kwa hiyo katika zile viunganishi vya agano, ukiweka sadaka, ukiweka neno, tayari unapoyatamkia yale maneno, huku sadaka imewekwa mbele, yale maneno sasa ndio yanaenda kutengeneza nguvu. Kama ni baraka, anatengeneza baraka. Lakini pia hata kwa upande wa giza, wanamwaga sadaka zao, halafu wanayatamkia maneno kwamba tunapachika ugonjwa huu. Kwa hiyo yale maneno ile sadaka inaanza kuyafuata yale maneno. Kwa hiyo sadaka inafuatilia yale maneno. Kwa hiyo vitu hivi viwili ni vikubwa sana, kwamba mtu anapotamka akaachilia sadaka, ile sadaka inaanza kuyafuatilia yale maneno. Kwa hakuna mtu aliyewahi kumloga mwenzie, aidha alienda kwa mganga wa kienyeji ama kwa mchawi pasipo kutamka neno. Yaani lazima mchawi alitamka neno, lile neno ndilo linaanza kumfuatilia mtu, kwamba mtu huyu asizae, mtu huyu asiwe na amani, mtu huyu awe ni mtu wa mateso, halafu mtu akaachilia sadaka, hayo maneno yanaanza kumfuatilia yule mtu. Lakini mtu anaweza akaongea tu, anaweza akajiongelesha tu ye mwenyewe, na yale maneno pia akaanza kumfuatilia tena kwa nguvu isiyo ya kawaida. Kuna mtu anaweza akaanza kusema ya kwamba anaanza kawakalisha watoto wake akasema, hivi ninyi mimi, hivi mimi nikifa nyinyi mtateseka nyinyi, shauri yenu, mkifa mimi shauri yenu, hivi nyinyi nikifa mimi hivi unapoongea yale maneno unadhani unawashibisha watoto wako kwamba waendelee kukaa kwenye hofu, kwenye nini, kumbe unawalaani wale watoto, unawatamkia maneno ambayo ni magumu kwao, ambayo yatawafuatilia. Kwa sababu mimi sidhani kama mtoto atapata shida we ukifa. Kama mtoto umekufa akiwa wewe umekufa ukiwa na miaka 100, mtoto wako tayari ana miaka 60, atapata shida gani wewe ukifa? Atapata shida gani? Na yeye ameshafanya kazi, amefanikiwa, ameretire tayari, ameshapokea kiinua mgongo chake. Wewe ukifa, yeye anapata shida gani? Si analia tu siku moja kukuaga na maisha mengine yanaendelea. Lakini unapoongea hivyo unajitamkia kwamba utakufa kipindi mtoto wako akiwa mdogo, hana dira. Kwa hiyo na yeye ataanza kuhangaika. Leo tunaenda kuyafuta hayo maneno kama uliyatamka. Kama ulishawahi kujitamkia kwa kukumbuka. Alafu angalia, maneno ukiyatamka kwa kukumbuka ama haukuwahi kumbuka, ulisema ukasahau. Maneno kwenye kiti cha kwenye uharibifu, kwenye kiti cha enzi, kama kuna hati ya mashtaka, hayasemi jamani futa haya maneno kwa sababu ameyasahau mwenyewe, aliyetamka ameyasahau. No, hayo maneno yatakufuatilia hata kama umesahau. Na ndio maana watu wengi sana sasa tunashughulika na hizi wiki mbili nitakuwa na semina pia ya wale watu wa chumba ambao kabla hawajaingia kwenye ndoa, na wale watu wakaaje, wafanye nini, kuna hatua gani ufanye kabla ya kuingia kwenye uchumba, ama ili ulete mume wako ama mke wako ni nini. Kuna watu kati ya component muhimu sana tunaenda kuiongelea ni maneno ya kinywa. Watu wamejitamkia maneno. Anapoachwa anatamka maneno gani? Anapokuwa kwenye mahusiano anatamka maneno gani? Yale maneno hayajawahi sahaulika na kamwe hayatakuja kusahaulika mpaka utakapoyafuta, aidha kwa kuyakumbuka ama kwa kutokuyakumbuka. Lazima mtu mmoja aweke sadaka yake, aseme nayafuta yale maneno, atamke kwa maneno ya kinywa kama nayakumbuka, yaseme kwamba kuna neno nilijitamkia hivi nalifuta, kuna neno fulani nilitamka nalifuta. Huwa sisahau na huwa natolea maelekeo mfano sana kwa mtu mmoja ambaye nilikuwa nikimhudumia, akasema naona kama roho inatoka, naona kama roho inatoka hivi, ninajisikia kufa, nikilala nakosa pumzi, nafanya hivi. Hasa roho Bwana akanielekeza, akaniambia muulize alijiongelea nini alivyokuwa kwenye mahusiano.
Baadaye nikaendelea kumkumbusha kama vile Roho wa Bwana alivyonielekeza mpaka tukafika mahali ambapo tukawa kwenye ukurasa mmoja. Akaniambia, akasema ya kwamba siku nilivyokuwa na mchumba wangu katika hali ile ya kupendana, nilimwambia ni wewe, siku ukija kuniacha nitakufa mimi, nitakufa kabisa. Sasa wameachana, ile roho ya mauti inaanza kumfuatilia. Aliongea kidhani ni kitu cha kawaida, lakini roho inaanza kumfuatilia. Juzi hapa nilikuwa namhudumia majuzi juzi hapa nilikuwa namhudumia mtoto wangu mmoja, alikuwa ananishuhudia, akaniambia hivi, baba, nilikuwa kwenye maombi, nimeshuhudiwa na kuonyeshwa kitu ambacho mimi sikukichukulia kama ni cha maana. Nikamwambia ni nini? Akasema nilipokuwa kwenye internship, yani kuna kipindi alikuwa anafanya kazi sehemu kwa kujitolea. Akasema kuna bosi wangu mmoja ambaye alikuwa ni supervisor wake, kuna namna fulani tu alikuwa kama hawaelewani hivi. Alafu yule supervisor akamwambia hivi, akasema yani wewe utasikia watu wakiolewa, wewe utabaki tu kuwachangia. Utasikia watu wakifuatwa, wewe utabaki kuwaangalia watu na kuambia kuolewa kwako wewe ni poteza, ni majaliwa, hutakuja olewa. Sasa akawa ameona kama ni kitu cha kawaida, akajibu vile ambavyo alijibu, I don't know alijibu vipi, lakini baada ya muda kipindi anaona mbona hamna chochote kinachoendelea, hakuna, naweza nikawa karibu na mwanaume anasema ambaye naona kama huyu anaweza baada ya muda fulani akapropose kwamba labda niwe mchumba wake, lakini anaishia kupropose kwamba natamani wewe rafiki yangu wa karibu sana, lakini hataki issue za uchumba, anamuita dada yangu, wewe dada yangu kabisa, na huu dada unakolea kweli kweli. Sasa akawa anajiuliza what's the problem, ni nini shida yake? Baadaye akiwa kwenye maombi, Roho wa Bwana akampeleka ghafla tu, akaanza kuzikumbuka statements ambazo alishazisahau. Alivyokuja kunieleza nikapata muunganiko, nikamwambia yes, haukisii wala haudhani, hiyo ni kitu iliyo halisi sana, yale maneno yanakutafuna. Nikaomba kwa ajili yake. Mara baada ya kuomba kwa ajili yake, aniambia ndani ya wiki hiyo hiyo, aniambia baba, kuna mtu mmoja ameanza kuonyesha interest kabisa, anakuja na kuonyesha kabisa kwamba anadhani anahisia na mimi niwe mchumba wake. Ni wazi kabisa, anasema baba, hii kitu haijawahi kutokea. Yani haijawahi, recently haijawahi. Lakini yale maneno baada ya kuyafuta yale maneno, tayari hiyo kitu imeanza kutokea. Sasa angalia, ni kitu muhimu sana mtu mmoja lazima aelewe kwamba ni maombi ya namna gani tunaenda kuyafanya, ni kitu gani tunaenda kukifanya siku ya leo. Katika maombi ya saa 9 haya, kuna nini tunaenda kukifanya? Kuna jambo gani tunaenda kukomboa? Lazima ukomboe uhai wako na kaburi. Kuna namna gani ulijitamkia? Kuna namna gani ulitamkiwa? Something has to happen. Lazima tu cancel uharibifu fulani katika ulimwengu wa roho kutokana na yale maneno ambayo umejitamkia. Tunaona ulimi ndio ulioshikilia uzima na mauti. Ni namna gani uzima na mauti vilikuwa vimeshikiliwa na wewe? Ni namna gani? Kwa hiyo kwa uzima, kwa ulimi unaita uzima, kwa ulimi unaleta uharibifu. Angalia ni watu gani waliokutamkia. Lazima uyafute maneno ya watu wanaokutamkia mabaya pasipo kujua. Huwezi ukasema haya maneno haya mimi bwana hawajui, bwana mimi sisikia haya maneno, kwa hiyo mimi hayanihusu. Lakini watu wanaweza wakawa wanakutamkia, wanasema yani huyu tutaona tu kama ataenda mbali, tutaona kama atafanikiwa. Lakini ukiwa na desturi ya kuwa na kufuta maneno mabaya kila wakati, unayafuta kwenye prayer point zako, unaweka prayer point ya kufuta maneno mabaya uliotamka ama uliotamkiwa. Kuna nyakati unatamka maneno katika hali ya hasira. Ukiwa kwenye mahusiano unatamka tu maneno ya hasira, bwana nakwambia wewe sikiliza hivi na hivi na hivi. Ukishatamka baada ya muda unasema basi yaishe, basi tunapatana, lakini hujafuta yale maneno uliyotamka. Umejaribu, mmeamaliza, wewe na mwenza wako mmeamaliza, lakini kuna maneno katika ulimwengu wa roho, rekodi yake haifuti kwa wewe na mme wako kupatana. Rekodi inafutwa kwa mtu mmoja kuingia katika roho na kuyatamkia yale maneno kwamba kuanzia leo ninayafuta maneno haya katika ulimwengu wa roho, hayatakuwa sehemu ya maisha yangu, ninayafuta, hayatanifuatilia. Maandiko yanasema hulituma neno kutuponya na kututoa katika maangamizi. Kwa neno tunaliachilia, linatumwa. Angalia nguvu ya neno. Siwezi nikamaliza leo, hata niongee haraka vipi, siwezi kumaliza somo la nguvu ya maneno, lakini najua we unaelewa, we uko mbali hivi. Unajua umbali hauniathiri mimi kukuhudumia, uwepo mahali popote ninakuhudumia vizuri kabisa. Kupitia nini? Nalituma neno. Kwa sababu gani? Neno lina nguvu, halizuiliwi na ukuta.
Neno halizuiliwi na namna iwayo yoyote. Neno halizuiliwi, hakuna kitu kinachoweza kustopisha neno. Na ndio maana huwa nikiomba, nikifika kwenye hali ya kuprophesy, huwa natamka, nasema hakuna namna nguvu za giza zinaweza zuia neno la kinabii kutokea. Hakuna namna nguvu za giza zinaweza zikazuia neno la nabii ndani ya maisha ya mtu. Hakuna namna. Na kwa sababu gani? Naelewa neno. Hata hapo ulipo ninakuhudumia kama uko mbele yangu. Kwa sababu gani? Kuwepo mbele yangu na kuwa mbali hakuna utofauti. Ukiwepo mbele yangu nitatumia neno, ukiwa mbali nitatumia neno, uwe nje ya nchi ninatumia neno. Na ndio maana tunapata shuhuda kutoka kila kona ya dunia hii kupitia ibada zetu za Anza Siku na Bwana. Na mimi sijawahi onana na wengine kwa macho, lakini hulituma neno na linakufikia, linakugusa kwa 100% kama lilivyo hapa na mtu aliye mbele yangu inavyomgusa kwa 100%. Naomba nilitume neno, lakini pia nataka tuyafute maneno yote tuliyotamkiwa. Nataka tufanye this operation very serious. Kuna vitu tutaanza kuona vikitokea ndani ya maisha yako. Napoenda kutamka kinyume na maneno kwa dakika chache, lakini neno lina nguvu. Napoenda kutamka kinyume na maneno uliyojitamkia, alafu baada ya hapo, kama unayakumbuka yale maneno, utashika sadaka yako, utaachilia sadaka yako ambayo ndani yako unaguswa kwa moyo ule wa kupenda kwamba nataka kuyafuta haya maneno. Unayakumbuka, yaainishe kwa ufupi ufupi, lakini nitumie. Amwambia mchungaji, natamani nilifute hili neno, nilijitamkia hivi, nilijitamkia hivi. Mwingine anasema gani, mimi bora sitaki tena kuzaa, bora basi tena. Ulijitamkia, huelewi. Sasa unatafuta mtoto, huelewi. Kwa kuna namna fulani hivi una maneno unayakumbuka, yaandike. Lakini maneno ambayo huyakumbuki pia, lakini ndani yako unajua kwamba kuna namna yamkini nimetamka ama nimetamkiwa maneno ambayo yananitafuta na kunifuatilia. Unashika sadaka yako unaiachilia, alafu nasema haya ni maneno, kila maneno hapo una include yote unayoyajua na usiyoyajua, uliotamka na uliotamkiwa, ninayafuta yale maneno kwa jina la Yesu. Na utaona impact, kama vile nilivyomwombea yule binti ambaye sasa ameshaanza kuona dalili za kuchumbiwa, na wakati hiyo kitu haikuwahi tokea. Huwezi jua kuna kitu gani kimezuia biashara yako, huwezi jua kuna kitu gani, kuna maneno gani yamezuia uchumba wako au ndoa yako. Kuna namna watu walishasema wewe kuolewa, tutaona kama utaolewa, tutaona kama huyo mtu atakuoa. Sikiliza, huyo mimi nimempenda, lakini wewe si unajidai kuingia, tutaona mtafika wapi, tutaona. Yale maneno haya, maneno ni uchawi unaojitegemea. Hauhitaji mchawi ndio aongee ndio aulete uharibifu. Hata mtu wa kawaida, just imagine kama maneno yanaweza yakafanya uchawi kwako wewe mwenyewe ukajitamkia mwenyewe. Kwa mtu yoyote anytime, kwa maneno yake anaweza akawa mchawi. Kwa namna gani? Kuleta uharibifu ukaingia ndani yake ama kwa mtu mwingine kupitia maneno. Kwa kama ulishawahi jiroga mwenyewe kwa maneno ya kinywa chako, unaachilia sadaka, unayafuta yale maneno. Kama ulishawahi tamka hata kwa mtu mwingine, pia ni roho ya upendo. Kama ulishawahi kumtamkia mtu mwingine maneno magumu ambayo unadhani mbele ya safari atamletea uharibifu, unaweza ukaachilia sadaka kuyafuta yale maneno uliyomtamkia yule mtu, halafu na huyo mtu atakuwa salama. Nataka niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninatamka rehema na neema kwa jina la Yesu. Ninayafuta maneno yote mabaya ambayo watoto wako wametamkiwa ama watoto wako wametamka kwa ajili ya watu wengine. Usiku wa leo ninayafuta katika jina la Yesu. Ninayabatilisha yale maneno katika ulimwengu wa roho. Ninayafuta yale maneno kwa jina la Yesu. Yale maneno yaliyoleta mateso ndani ya maisha haya, yale maneno yaliyoleta tanzi ndani ya maisha haya, ninayabatilisha kwa jina la Yesu. Ninayafuta kwa jina la Yesu. Maneno ya ubatilifu, maneno ya uharibifu, maneno yaliyoleta magonjwa, maneno yaliyoleta umaskini, maneno yaliyoleta faraka kwenye ndoa na mahusiano, maneno yaliyotamkwa kwa maneno ya kinywa changu ama maneno yametamkwa kwa maneno ya vinywa vya watu wengine, yananifuatilia ama yanawafuatilia watoto wako. Maneno ya wayo yoyote yaliyotamkwa kwa jina la Yesu kwenye vinywa vya watu Wengine kinyume na maisha yako ninayafuta. Maneno yaliyotamkwa na maisha yako kupitia kinywa chako nayafuta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninabatilisha maneno mabaya, ninabatilisha utabiri mbaya, ninabatilisha maneno yaliyojitamkia, maneno yaliyojitamkia, maneno yaliyotamkiwa, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Usiku huu wa saa 9 ninatamka kwa jina la Yesu, ninalituma neno kwa jina la Yesu kuyafuta maneno mabaya, kuyabatilisha maneno mabaya, kuondoa hati ya mashtaka ambayo adui anakushtaki kupitia maneno uliyotamka, kupitia maneno uliyotamkiwa. Ninayafuta yale maneno kwa jina la Yesu. Ninayafuta yale maneno uliyojitamkia, yale maneno uliyotamka, ninayafuta kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninaamuru leo katika jina la Yesu yale maneno kuwa batili, ninayabatilisha kwa kuliingiza neno la Kristo, kwa kutamka neno na iwe nuru katikati ya maneno mabaya yaliyoleta giza, na iwe nuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kila neno linalodai hesabu ya uharibifu ndani ya maisha yako ninalibatilisha leo. Kila neno linalodai mauti ndani ya maisha yako na uzao wako ninalibatilisha leo. Yale maneno uliyojinenea kwa watoto wako ambayo yanaleta utabiri wa mauti ndani yako ninayafuta leo katika jina la Yesu. Ninayafuta maneno mabaya uliojitamkia, ninayafuta maneno mabaya uliotamkiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninayafuta maneno mabaya watu walioyatamka juu yako, watu walioyatamka juu ya ndoa yako, watu walioyatamka juu ya uchumba wako, watu walioyatamka juu ya hatima yako, watu walioyatamka juu ya huduma yako. Ninayafuta yale maneno kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Yesu. Asante kwa ajili ya siku ya leo uliyoifanya. Tutaifurahia na kuishangilia Mungu aliye hai, kwa maana hatima zetu zinageuzwa kwa sababu zilipotezwa dira ya hatima zetu kwa maneno ya vinywa yaliyotamkwa na kutamkiwa. Kwa jina la Yesu tunazikomboa hatima zetu, tunakomboa afya zetu, tunakomboa maisha yetu ya uchumi yaliyoathiriwa na maneno ya vinywa vyetu au maneno ya vinywa vya watu wengine dhidi ya maisha yetu, dhidi ya maisha ya watoto wako hao. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunakomboa uhai wetu mbali na kaburi, tunakomboa uhai wetu ulio mauti yaliyokuja yanayotufuatilia kupitia maneno ya vinywa, tunayakomboa maneno yale kwa kubatilisha na kuita uhai mpya. Natamka uzima ndani yako, natamka afya ndani yako, natamka amani ndani yako, natamka nuru ndani yako, natamka ushindi ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima ni zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Basi endelea kushughulika na haya maombi, na mimi nitaendelea kuomba vile ambavyo unakumbuka, andika kwamba unakumbuka kuna maneno haya na haya na haya, andika. Lakini pia shika sadaka yako, iachilie kutengua yale maneno ya uharibifu dhidi ya maisha yako. Mungu wangu akubariki na Mungu wangu aendelee kukulinda na kukuhifadhi. Mungu akutetee unapoendelea kuyaachilia maneno yale kwa kuyafuta kwa jina la Yesu. Basi unaweza ukaachilia sadaka yako ya kufuta maneno mabaya. Utaandika hivyo, ni sadaka ya kufuta maneno mabaya ambayo umetamka ama umetamkiwa na watu kinyume na maisha yako ama na uzao wako ama na biashara yako ama na chochote. Utaachilia sadaka yako kupitia ile lipa namba ya Vodacom ambayo ni 57 78 76 0. Lakini kama hiyo imekushinda kabisa, hii ni option ya kwanza ambayo ningetamani uitumie kama unaweza kutumia hizi lipa namba. Lakini kama hiyo option imekushinda kabisa, basi ndio uopte kutumia zile namba nyingine ambazo ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 ama 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.